Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
3
6.
6 inasema hivi Waefeso 6:3, si ndio?
Yes.
Inasema hivi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, niendelee?
Somo.
Oh, haya, nitaanza. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba afadhali tukubali kutembea na Mungu na tukae siku mingi kwa dunia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ebu jiulize, utakaaje kwa miaka mingi ukiwa kwa hii mwendo wa harakati ya dunia? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Maisha saa hii imekuwa machache. Unapata watu tumekutana kama jana vile nilikuwa najiongelesha, simu inaingia usiku, mama fulani amepita. Bwana asifiwe.
Amen.
Tufanye nini ndio tudumu kwa maisha hii ya dunia? Na hii dunia pia tunaambiwa sisi ni wageni tu, sisi ni wapita njia. Tutafanya nini ndio tupate kulea hawa watoto? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Si tunarudi wapi? Ukirudi kwa uokovu na ujiangalie. Na kwa hii wokovu wenye niko ndani, niko sambamba ama nimeteleza, nimewacha njia? Tukirudi kwa uokovu na tutii sauti yale Mungu ananena ndani ya Biblia. Sisi tunaendanga na Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Atuhubiringi yale maneno tu imekuja kwa kinywa chetu ama kwa akili. Tunatangaza neno lenye imeandikwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inajaribu tutuambia turudi kwa uokovu ndio tupate kuishi kwingi.
Yes. Kwingi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Ehe. Kuendelea inasema hivi, nanyi akina baba msiwachokeze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Watumishi wangu, wacha nisimame hivi niwaangalie. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi ndio mababa zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Msituchoshe na maneno zenye haziko. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Lakini mtuhubirie neno lenye liko ndani ya kitabu ya Mungu, ndani ya agano.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Si maneno, neno. Ama Biblia inasema aje?
Neno, neno.
Neno. Utulee na neno na si maneno.
Na neno.
Ukikuja na maneno sisi tutachoka. Juu mtatuletea zile vitu haziko. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Na ukiniletea ile kitu haiko, si nitakuondokea
Yes.
Yes.
na ubaki na hizo maneno zako.
Ndio.
Mimi nilikuja kutafuta neno ndio inimize ndani ya roho yangu, isimame na mimi kwa ajili ya maisha yangu na mwendo ya hii ya polepole ya dunia, nikipata kulea watoto wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Na wewe umenikujia na maneno, unanichokesha na maneno, na maneno pia imenichosha nje, si nitakuondokea. Bwana asifiwe.
Yes, yeah.
Amina.
Mtulee na neno.
Na neno.
Endelea kusoma.
Inasema, enyi watumwa watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa maonyo, kana kwamba ni kumtii Kristo.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inatuambia ya kwamba sisi ni watumwa. Ukiokoka wewe ni mtumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Si Mama Rose peke yake, si Pastor Timo peke yake, si brother wetu Newton peke yake, si brother wetu Philip peke yake, si brother wetu Shadrach, wala si Mama Judy. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi wote ni watumwa. Ukikubali kuokoka na ukiri Mungu ni Bwana na ukubali kubeba msalaba, ujue wewe ni mmoja ya wale wa watumwa. Tii yale Mungu anasema. Tii ile sauti Mungu atanena. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitoke na mambo yako. Fuatilia ile maneno yenye Mungu alishuka nayo na utii. Utaishi ndani wa wokovu na utapata kuishi zaidi na zaidi. Endelea.
Wala si kwa utumwa wa macho tu kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali Kama watumwa wa Kristo.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Tusije tujifanye tumeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati ninatangaza, mnajua mimi nimeokoka, lakini wokovu yangu iko kwa mdomo na kwa matendo hakuna wokovu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Situwe wale watu wenye tumeokoka, lakini matendo yetu pia inaonyesha tumeokoka ya kweli.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ndio jina la Yesu inapata ukuu, neno la Mungu inapata kuzidi kutambaa dunia mzima.
Yes.
Na uokovu pia Mungu anafurahia, kumbe niko na watu wangu kule nchini wananiabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe tunatangaza tu kwa mdomo. Mnajua ulimi ni kiumbe kichache, lakini kananena mambo mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninaweza sema nimeokoka na wokovu wenyewe haiko ndani ya mwili yangu, hata ndani ya mwenendo yangu. Ninatembea, kesho ni Monday, si yuko karibu na Pastor Timo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata nikifanya hii Pastor Timo hatajua, hata Verosi ako kule Soweto. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe hivyo, wacha tuwe mahali popote tuko, tukue ndani wa wokovu, tunene neno la Mungu.
Mm. Yes.
Ile wokovu yenye tuna hiyo church yenye huwa tunaenda every Sunday. Bwana asifiwe.
Amen.
Ijulikane kana kwamba kule nje yenyewe siku hizi tu ameokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mwenendo zake imebadilika, ni jina la Mungu inapata kutukuzwa.
Imebadilika. Kweli.
Nifungulie Matthew. Na tukizidi kukaa ndani ya Mungu na tutazidi kuisha milele na milele. Si hivyo ndio Biblia alituambia?
Yes, yeah.
Tufanye nini tupate kuishi kwingi?
Heri.
Jiulize, na mimi nitafanya nini ndio nipate kuishi kwingi? Si nimesema hapa mwili inaniuma usiku yote.
Yeah.
Nimeitisha dawa kwenyu?
Ah.
Nimeitisha maombi.
Yeah.
Juu ninajua dawa ya ule mtu mwenye ameokoka ni maombi. Na Mungu akishuka na nguvu zake ataniponya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijawaitisha Pastor Timo unipe Panadol. Nimeitisha tu maombi. Inamaanisha nimesimama na imani na wokovu.
Na wokovu.
Umepata Matthew?
Ngapi?
Fungua 10:3.
Ndogo 3.
Yes.
Inasema hivi. Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Zebedayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Basi Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnasikia hao majina yote zenye zimehesabiwa?
Yes.
Hao ndio walisaliti nani?
Yesu.
Yesu. Tusiwe kama hao wakina Filipo wa kutusaliti nani?
Yesu.
Yesu. Mnajua mabrothers wangu, tusidanganyane kwa uso wa Mungu. Ati on Sunday tuko wasafi, tumejirembesha. Mimi Mama Rose nimevaa kanzo yangu mzuri, ninakuja kanisani, lakini mwenendo zangu na tabia zangu hazifanani na ile oko. Ninasaliti Mungu ama simsaliti?
Unasaliti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sina mengi la kusema. Mungu wangu wetu awabariki na hayo
Machache. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.